Watu wawili wameuawa na wengine 10 kutekwa nyara na wapiganaji wa Allied Democratic Force katika eneo la Kabasha karibu na mji wa Beni kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yanajiri baada ya mashambulizi ya anga yaliyofanywa na wanajeshi wa Kongo yakilenga makundi ya wanamgambo katika maeneo ya Runyoni, Musongati, Chanzu na Bunagana katika eneo la mashariki lenye machafuko. Na kuna ripoti kwamba vijiji kadhaa vilivyotekwa na waasi huko Rutshuru vimewaacha wakazi bila kupata chakula na huduma za dharura. Zaidi ya watu 90,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano mapya katika eneo hilo katika miezi michache iliyopita, kulingana na mashirika ya misaada. Serikali ya DR Congo imeishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa kuunga mkono kundi la M23 kwa kuwapa msaada wa vifaa na kifedha. Rwanda imekanusha mara kadhaa madai hayo, huku Rais Felix Tshisekedi wiki iliyopita aliwataka vijana kuunda vikundi vya tahadhari na kujiunga na jeshi ili kulinda nchi dhidi ya uvamizi wa nje wa makundi yenye silaha.